Kuelekea katika mchezo wa Malegend ambao ulitarajiwa kupigwa Septemba 2 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na baadaye kusogezwa mbele hadi hapo watakaposema. Mkurugenzi wa Big Step Africa Stephen Ua ameeleza sababu za kusogezwa mbele kwa mchezo huo.
Ladies and gentlemen, we are so happy to be back here again on this press conference to tell you update of our Summer to Save a Life program, which was supposed to kick off September 2nd, Saturday. In supportive of this event as well. So I think the main cause of shifting this event is to actually work with the new members being put together at the Ministry of Sports, so that we can actually work together and make the event bigger. And also, we actually, another thing is bringing these people to this town mean we have to make it memorable, we have to make it very classic, and we have to, for the production wise. So again, we actually decide to wait for the National Stadium, which is Benjamin Mkapa Stadium, so that it can be completed with the maintenance. So we are looking at November, around November, which we are still waiting for the TFF. We are waiting for them to confirm the next date, which will be announced to the public very soon, not later than a week or so. We want to make the event very big, not like the way the production, the marketing. So we want to re-strategize and make it big, because those people, they are Africa legends, they are Africa icon, and doing such in Tanzania is something that we want to make them proud coming to Tanzania. So we want to prepare and make sure it happens at the National Stadium. That is the very, very, that's the main aim, so that we can actually have the main people who will receive this legend, who will be present at the stadium. Like now, we can actually confirm who is going to be our guest of honor because of the busy schedule. The sports minister was supposed to be the guest of honor, and most of those people who are no longer there at the Ministry of Sports. So we have to re-strategize, work with the new members of the Minister of Sports, then we can have a very good event and everybody will be proud of Tanzania and everybody will be proud of the event.
Ile mechi ya hisani imesogezwa mbele kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na hivyo mechi hii sasa haitochezwa tena uwanja wa Uhuru, itachezwa uwanja wa Mkapa. Kulingana na aina ya watu wanaokuja, ikaonekana ni busara tukasubiri marekebisho uwanja wa Mkapa na mechi itafanyika huko. Kwa hiyo tutatangaza siku ambayo mechi hiyo itafanyika kwa wakati mwingine, na hiyo imetokana kutokana na mabadiliko yaliyofanyika baraza la mawaziri. Mheshimiwa waziri amebadilishwa wa michezo, amekuja waziri mpya, lakini pia namna ambavyo viongozi kwa sasa hivi ratiba zao zilivyo, kwa ujio wa watu kama kina Kanu, kina Diouf, pengine walikuwa wanahitaji namna fulani ya kupokelewa. Kwa hivyo tukaona ni busara tusogeze hili swala mbele na kuhakikisha kwamba itakapofanyika basi lilete impact. Kwa hivyo hili jambo limekuja ni kutokana na namna ambavyo Royal Tour imekuwa, matokeo yale ya the Royal Tour yalivyokuwa, namna ambavyo utalii wa ndani ulitangazwa. Kwa hiyo hili jambo pia lina sense of sports tourism. Kwa hiyo lilikuwa linatangaza Tanzania, lilikuwa linatangaza maeneo yetu, na hata malegend ambao wangekuja basi wangetembelea baadhi ya vivutio vyetu na kuzidi kuvitangaza. Kwa hiyo lilikuwa pia lina element ya utalii. Kikubwa tunawaambia Watanzania wasubiri, na tunawapa pole sana kwa usumbufu ambao umejitokeza kwa ambao walikuwa wameshajiandaa, lakini wasubiri kwa ajili ya ubora wa event ambayo inafuata kulingana na mazingira na aina ya watu wanaokuja. Kwa hiyo event ambayo tutaifanya tena baada ya hii itakuwa ni event ambayo imekaa vizuri zaidi na pengine watafurahi zaidi kuliko ambavyo wangefurahi safari hii. Kwa hiyo Watanzania tuwaombe samahani, lakini ni wakati pia wa kujiandaa vizuri na kuweza kulifanya jambo hili kwa ukubwa katika uwanja wetu ambao tunajivunia na marekebisho yatakayokuwa yamefanyika.